Min wadhifatihi hudan lilmuttaqin, hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa nahnu qulna ala anna at-taqwa hiya ad-darajatu ath-thalitha ba'da al-islam. Tulizungumza kwamba UchaMungu ni daraja ya ngapi? Ya tatu baada ya mtu kuwa Muislamu. Tunafahamiana eh? Lakini nini maana ya taqwa? Tunapozungumzia UchaMungu maana yake ni nini? Awalan, yaqulu al-Imam Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, anasema al-Imam Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ala anna taqwa huwa al-khawf bil jalil. Kwanza ni kumhofu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia al-amalu bitanzil, ni kufanya kazi kwa mujibu wa kanuni na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo Qur'ani imekuja ikafanyaje? Ikakuamrisha. Lakini wal istidadu bi yaumir rahim, na kujiandaa na siku ya nini? Na siku ya mwisho. Huu ndio nini? UchaMungu kwa mujibu wa taarifu ya Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, ambayo kwa kupitia taarifu hiyo alafu alulamaa alafu alabiyat, wanazuoni wakaunda beti zinasemaje? Tazawwad min at-taqwa fa innaka la tadri idha janna al-laylu hal ta'ishu ila al-fajr wa kam min fata amsa wa asbaha dhahika wa qad udkhilat ajsaduhu fi dhulumati al-qabr wa kam min arusin zayyanuha lizawjiha wa qad udkhilat ajsaduhum fi dhulumati al-qabr wa kam min sahihi mata min ghairi illa wa kam min saqimin aasha hinan min ad-dahr. Nafahamiana? Anasema tazawwad min at-taqwa, zidisha sana UchaMungu. Fa innaka la tadri idha janna al-laylu hal ta'ishu ila al-fajr, kwa sababu wewe haujui ikiwa kama usiku umeingia na ukalala, je, asubuhi unaweza ukaamka? Wa kam min fata amsa wa asbaha dhahika, na ni vijana wangapi ambao wameamka wakashinda wakiwa wanacheka na furaha katika nyoyo zao, halafu ghafla tu unasikia kwamba tayari wamekwisha ondoka na miili yao wanakuja kushtuka imeshakuwa katika kiza, shimo la nini? Shimo la kabri. Lakini ni maharusi wangapi? Wa kam min arusin zayyanuha lizawjiha, ni maharusi wangapi waliojipamba kwa sababu ya waume zao, wakitaraji kwamba kesho wanakuja kufunga nini? Kufunga ndoa. Halafu mwisho wa siku wanajikuta wamo katika sanda, tayari katika kiza cha kabri. Lakini wakam min sahihi mata min ghairi illa, ni wagonjwa wangapi ni wazima wangapi waliokuwa na afya bora lakini wamefariki bila ugonjwa wa aina yoyote. Wa kam min saqimin aasha hinan min ad-dahr, lakini ni wagonjwa wangapi ambao wanakatiwa tamaa, lakini kadiri masiku yanavyokwenda na wenyewe wanaendelea kuyakata masiku haya. Tunafahamiana? Alhaddu ala taqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Abiati hizi zinaonyesha na kuhimiza na kusisitiza juu ya umuhimu wa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tukazungumza kwamba UchaMungu wenyewe anasema khali dhunuba Wa kabira, ni kujiepusha na madhambi madogo na makubwa. Dhaka taqwa, huo ndio nini? Huo ndio UchaMungu. Khali dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka taqwa. Jitenge mbali na madhambi madogo na makubwa, kwamba usidharau hata siku moja dhambi iliyokuwa nini, iliyokuwa ndogo, ukaona kwamba hii ndogo nikiifanya basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafanyaje? Atakusamehe. Lakini innal umura daqiqa mimma yahiju lahu al-azim, mambo madogo siku zote ndiyo huleta mambo makubwa. Kwa hiyo khali dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka taqwa, jitenge mbali na madhambi yaliyokuwa madogo na makubwa yake. Huo ndio nini? Ndio UchaMungu. Wasna kamashin fawqa ardi yahdharu ma yara, fawqa ardi shaukin yahdharu ma yara, na ufanye kama mtu ambaye anatembea katika ardhi yenye miba, anatahadhari, anachukua tahadhari kwa yale anayoyaona. Tumefahamiana vizuri eh? Wala tahqiranna saghiratan innal jibala min alhasa, na wala usidharau madhambi yalo madogo. Tumefahamiana vizuri? Wala usidharau hata siku moja kwamba hiki kitu ni nini, hiki kitu ni kidogo. Kwa sababu gani? Fa innal jibala min alhasa, milima inatokana na nini? Mchangarawe. Ule mchanga mdogo mdogo ndio unakuja kutengeneza nini? Jabalun kabir, mlima mkubwa. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo wala tahqiranna saghiratan innal jibala min alhasa, kwamba hii ndio aina ya nini? Ya UchaMungu, hudan lilmuttaqin. Walakin man humul muttaqin? Kaifa wasafa alquran au kaifa wasafa hadha alkitabu hadhihi darajatu min almuttaqin? Namna